Fahamu kifo cha Koita na Fode, watoto wa Guinea walioitikisa dunia. Muandishi ni Mokia Ole na Putu, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Agosti 2 kila mwaka, mashirika na taasisi mbalimbali duniani hufanya ibada maalumu kabisa ya kuwakumbuka Fode Toukara na Yaguine Koita, watoto wa Guinea waliofia kwenye ndege nchini Ubelgiji wakijaribu kutoroka umasikini na njaa nchini Guinea. Kifo chao kilisisimua sana dunia na kuacha kumbukumbu isiyofutika kamwe. Hivyo leo twende pamoja ili nikuhadithie ilivyokuwa. Kwa taarifa za baba yake Yaguine, Koita Akunas, akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya msiba, alisema kuwa jioni ya Julai 28 mwaka 1999, Yaguine mwenye umri wa miaka 15 alimuaga baba yake kuwa anaenda kumsalimia bibi yake anaishi karibu tu na hapo hapo nyumbani kwao, na kuwa atalala huko kwa usiku huo. Lakini baba yake alipoamka alikutana na barua ya kumuaga iliyoandikwa na Yaguine ikisomeka kama hivi: Baba, nimefanya maamuzi magumu ya kuondoka nyumbani. Hapa haitawezekana. Nisipoondoka tutaendelea kuishi katika maisha haya ya dhiki na njaa mpaka mwisho wa uhai wetu. Nimeamua kuondoka kwenda kutafuta maisha kwingine. Naomba uniombee kwa Mungu aniokoe huko niendako. Baba yake alishtuka sana huku asijue la kufanya. Jioni hiyo hiyo, Yaguine na rafiki yake walioishi tangu utoto, Fode Toukara mwenye umri wa miaka 14, walifanya njama ya kutoroka Guinea kuelekea barani Ulaya kwenda kutafuta maisha bora huko. Hivyo kwa kuwa hawakuwa na nauli, Julai 28 mwaka 1999, Yaguine na Fode waliingia kwenye sehemu ya gia karibu na tairi za mbele kabisa ya ndege ya Sabena Airlines Airbus A330 iliyokuwa inachukua abiria kutokea Conakry nchini Guinea na kuelekea Brussels nchini Ubelgiji. Ndege hii husafiri kila siku kati ya Conakry na Brussels. Kwa kawaida wahandisi wa Sabena hukagua sehemu ya gia kila baada ya wiki 3. Hivyo Agosti 2 ilikuwa ni siku ya ukaguzi ambapo ndege ilitua katika uwanja wa kimataifa wa Brussels ikitokea nchini Guinea na kupitia Paris nchini Ufaransa. Mara tu wahandisi walipoinama na kuikagua ndege, walinusa harufu isiyovutia kwa mbali hivi. Harufu hiyo ilikuwa ikitoka kwenye mili iliyoganda ya Fode Toukara na Yaguine Koita. Walifariki kwa baridi kali sana iliyofikia hadi nyuzi 50 huko angani. Katika uchunguzi wa miili yao ilionekana kwamba watoto hao walijua hatari ya baridi ambayo ingewapata, lakini hawakutegemea kuwa kali kiasi kile hadi cha kuchukua maisha yao. Walijikaza sana kuvaa makoti na suruali zenye joto, lakini walikosa viatu vya baridi na kuamua kuvaa yeboyebo, yeboyebo ambazo zilipitisha baridi kali iliyochukua maisha yao. Mili yao ilikuwa imekumbatiana, ikiashiria kuwa walijaribu kukumbatiana ili kuongeza joto. Taarifa hiyo ilisambaa duniani kote ndani ya masaa 6 tu tangu kuripotiwa na wahandisi wa ndege hiyo. Katika kifua cha Yaguine kulikuwa na barua. Barua hiyo iliandikwa kwa lugha ya Kifaransa ambayo walikuwa wanakusudia kuifikisha makao makuu ya Umoja wa Ulaya yaliyopo huko Brussels, Ubelgiji. Barua ilikuwa ni ndefu sana na leo hapa sitoweza kuisoma yote, lakini maneno machache tu naweza kuyasoma. Barua iliandikwa hivi: Tunatanguliza heshima kubwa kwenu nyinyi wananchi na viongozi wa bara la Ulaya. Tuna heshima kubwa na ujasiri wa kipekee kuwaandikieni nyinyi kuhusu dhumuni la safari yetu na mateso yetu sisi watoto wadogo na watu wa Afrika. Tunawahusudu kwa mapendo mulionayo kwa bara letu na hasa watoto wa Afrika.
Tunamshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi aliyewapa nyinyi maarifa, ujuzi, utajiri na uwezo wa kulijenga na kulipangilia vyema bara lenu ambalo limekuwa zuri zaidi na lenye kutamaniwa na kila mtu. Tunawaombeni mshikamano na ukarimu wenu kulisaidia bara la Afrika. Tunateseka usiku na mchana kwa njaa, kwa vita na pia kwa magonjwa. Na sisi watoto hatupati haki zetu kama watoto wengine, haswa katika upande wa elimu. Shule nzuri zipo, lakini ni za watu wa binafsi. Ni wachache tu ndio ambao wanaweza kumudu gharama zake. Leo tunakimbia Afrika, sio kwa kupenda, bali ni matatizo yanatukimbiza. Tusaidieni tuyatatue. Mtusaidie tujifunze kuwa kama nyinyi. Mwisho kabisa, tunaomba radhi kwa hatua hii ya kuwaandikieni barua hii. Musisahau tu kuwa hakuna mwingine yoyote yule wa kuweza kumlalamikia kuhusu udhaifu wa bara letu zaidi yenu nyinyi. Imeandikwa na watoto wawili wa Guinea, Fode Toukara na Yaguine Koita. Barua ilikuwa ni hivyo. Ndege ya Sabena kwa kushirikiana na serikali ya Ubelgiji ilibeba miili ya marehemu kurudi nyumbani kwao Guinea, ambako ilipewa mazishi ya heshima katika msikiti mkubwa Conakry. Mwaka 2006 ilitengenezwa filamu maalumu iliyoitwa Early in the Morning kueleza maisha ya watoto hao, lakini pia vile vile mwanamuziki wa Marekani John Legend alitunga wimbo maalumu kabisa wenye jina la Show Me kuwaenzi Fode na Yaguine. Yani huu ni wimbo ambao video yake ilishutiwa kule Zanzibar mwaka 2007. Sina mengi na kuacha. Muandishi ni Mokia Ole na Putu, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka.
Uongozi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke, Dar es Salaam unawatangazia umma nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2020 2021 kwa kozi za ufamasia, yani pharmaceutical science, na utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi za certificate na diploma. Sifa za kujiunga na ufamasia, yani pharmaceutical science, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya kemia na biolojia. Kwa utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya fizikia na kemia na biolojia. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora na wa kutosha, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma bora za hostel zinapatikana. Ada za Padre Pio ni nafuu sana. Kwa kozi ya ufamasia ada ni 1,600,000 tu, zinalipwa kwa awamu. Fomu zinapatikana chuoni Padre Pio College mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke, Dar es Salaam. Kama uko Morogoro, fika Padre Pio Catholic Secondary School iliyopo Kihonda uchukue fomu yako. Pia unaweza kufanya maombi moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.pcohas.ac.tz. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu Padre Pio College kwa namba 0757743547 au 0717682586 au 0714592621. Padre Pio College of Health and Allied Science. Health Mind in a Health Body.